Sasa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa social networks au burudani, basi utakuwa ushanielewa ninamaanisha nini kwa kitu hichi ambacho kinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Faiza Ally leo mapema tu ameposti picha ambayo akiwa leba, kipindi tayari kashazaa, yani tuseme dakika ambayo amezaa, sasa amepewa mtoto akapiga picha, au sio bwana? Leo mapema tu kwenye Instagram page yake akaposti picha, ila kwa bahati mbaya ile picha kutokana na sheria na za taratibu za Instagram, yani police, basi wameweza kuifuta ile picha. Lakini sasa Faiza Ally anaonekana kuwa amechukizwa na kile kitendo cha Instagram kufuta picha, au sio bwana? Kwenye Instagram page yake kaandika hivi: nimechukia sana picha yangu kufutwa kwa kweli, yani kweli kuna vitu vya ajabu sana duniani. Huku Instagram kuna peji za wasee wanafanya mambo ya ajabu, kuna watu wanakata viuno kutwa kuhamasisha ngono, kuna peji ya wauza papa, kuna peji ya wauza mikorogo. Yani kiufupi kuna peji ambayo mbaya sana za kuhatarisha jamii. Mnaacha kuziripoti zote, mnaripoti picha yangu ya kuzaa ifutwe kweli? Tatizo liko wapi? Da, hii kweli ndio bongo. Vitu vikubwa vinachukuliwa poa tu, vidogo mnaona kama big deal au just like how you see me, mi wa ajabu, mimi nishakushangaa wewe, au sio bwana? So huyo bwana ndo Faiza Ally kwa Instagram page yake akawa ameandika hivyo, lakini tu baada ya kuandika hivyo akaja tena akaandika hivi: sikujua kama mna ujinga kiasi hichi. Anyway, hapo ndio nilitoka leba, nampa mwanangu busu la ushindi. Kama kwenda leba ni aibu, basi acha niwe kwangu, na kama kushare furaha yangu ni tatizo, acha liwe. Afu akaeka kimoji fulani cha kunyanyua mikono, akaweka I'm proud of myself. Kupush sio mambo ya kusport sport, au sio bwana? Afu akaweka hashtag proud mom, akaweka hashtag proud to be woman, afu happy for man son, unajua vitu kama hivyo ameandika. So watu wengi sana kupitia social networks wamesema kuwa Faiza Ally ni mtu wa ajabu. Haiwezekani kuposti picha unayoiona hapo kwenye screen yako sasa hivi unaipost, kwa unamdhalilisha jamii, yani jamii nzima ya wanawake ambao wapo wanajifungua, basi unawadhalilisha. So kupitia page, kupitia channel yetu, basi naomba ucomment na wewe, je, hii unaona hili ni sawa kabisa kwa Faiza Ally kufanya hichi kitendo? Je, amekudhalilisha wewe ukiwa kama mwanamke? Mimi naona amemdhalilisha kama amemdhalilisha mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu sio kitu rahisi kabisa kuweza kupost picha ya design hiyo ukiwa leba, ambapo tunajua leba ni sehemu special sana kwa ajili ya kuleta.